Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Sasa ni jukumu lenu kumuona rais anafanya nini na amefanya nini. Mikopo ya shule kwa vyuo vikuu imeongezeka na inatoka kwa muda mwafaka. Shule elimu ya msingi bure mpaka sekondari. Tiba ya afya, tunaona hospitali zetu zimekuwa nyingi, tunavyo vituo vya afya vya kutosha katika kata yetu, tunayo zahanati ya kutosha kabisa kimfano katika jimbo zima la Kawe, lakini bado huduma za kijamii zimeboreshwa vile vile. Sasa hivi ni jukumu la ninyi vijana na Watanzania kwa ujumla kumpigania na kuhakikisha kwamba Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli anarudi madarakani. Maana yake kwamba kuidhihirishia ulimwengu sisi Watanzania tunajitambua. Sisi Watanzania na hasa nyinyi vijana mnajitambua kwa kazi kubwa na nzuri aliyofanya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nasema kwa dhati kabisa, namuombea kura, anatuma na nyinyi na waomba mumuombee kura za ndio rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Sasa inatakiwa tafakari sana, tafakari ya hali ya juu, kwa kuwa maadili hayaniruhusu kutaja jina, lakini nataka kukwambia nikisema wanatumiwa na mabepari, wapo wanaogombea nafasi ya urais kutoka vyama vya upinzani, walikuwa nje zaidi ya miaka miwili mitatu, wapo. Na katika maelezo yao ukiwasikia wanakwambia kabisa kwamba wao lazima washinde, na wasiposhinda hawatokubali, watawaambia wafuasi wao waingie barabarani kupinga matokeo. Sasa hii peke yake tu kama una tafsiri utajua tu kwamba kuna watu wametumwa, sio kwa ajili ya uchaguzi au kuwasaidia Watanzania, kwa ajili ya kuwasaidia hao waliokuwa wametumwa. Na mara nyingi watu hawa wanatetewa na vyombo vya habari hasa vya nje. Mara nyingi watu hawa, wagombea hao, wanatetewa na vyombo vya habari na hasa vya nje. Sasa nikizungumza jambo kama hili, nafikiri unanielewa. Kama unaipenda Tanzania, kwa nini unasema kwamba huwezi kukubali matokeo, lazima ushinde, na usiposhinda utawaambia watu waingie barabarani? Kitendo cha kuambia watu waingie barabarani ni kitendo cha kuhatarisha amani. Sasa tabia ya mataifa ya nje yanapenda sana, haswa ya kibeberu, yanapenda kuona sisi tunavurugikiwa, haswa bara la Afrika, kwa sababu sisi ndio wenye rasilimali za kutosha. Ni swala la wakati tunapompata kiongozi bora, kwa mfano kama tuliopata sisi John Pombe Joseph Magufuli, namna gani mambo yetu tunaweza tukayatatua sisi wenyewe. Na wakiona hivyo, hapo sasa ndipo utakapoona taasisi za haki za kibinadamu ambazo zinatumiwa na zenye utakuta zinasema sana au zinapenda sana kuisemea dola, kusema dola, kuisemea dola, hapa sio, hapa mmekosea, haki za binadamu haziendi hivi. Lakini kimsingi unaweza kuangalia wao kwao haki za binadamu, hata swala la ushoga wanaona haki za kibinadamu. Lakini sasa kwetu sisi Tanzania au Afrika, unaweza ukasema kwamba ushoga ni haki za kibinadamu, jambo ambalo kusema kweli unaweza ukaliangalia kiutamaduni ni gumu sana. Na demokrasia nzuri lazima iheshimu utamaduni mliokuwa nao. Sasa hili na lenyewe unaweza ukaliangalia. Naweza nikatolea mfano mmoja wa muda kidogo, nafikiri kipindi hiko labda nyinyi ndio vijana wengi mmezaliwa. Mwaka 1986, nakumbuka mimi ndo naanza form 4. Nilikuwa napenda bado siasa na wakati huo bado, by that time I was very young. Napenda siasa. Nilikuwa nashiriki sana katika siasa za ndani na za kimataifa. Wakati huo Angola ipo katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, Angola.
Na mpinzani mkubwa au kibaraka aliyekuwa anasababisha watu wengi kuuawa kipindi kile alikuwa Jonathan Savimbi. Huyu alipata nafasi ya kwenda kutembea Marekani, kwenda kufanya ziara Marekani. Wakati ule rais wa Marekani alikuwa Ronald Reagan. Huyu alikaribishwa kwenye zulia jekundu. Sasa angalia mtu ambaye anasababisha matatizo ya maelfu na maelfu ya watu kufa, kule anakwenda kupokelewa na hadhi ya kiurais au kiuongozi wa nchi. Kwa sababu Angola kilicho kinawaua ni almasi yao. Alkadhalika ilitokea Liberia, Sierra Leone, zikatengenezwa mpaka filamu The Black Diamond haramu. Lakini wakati sisi tunagombanishwa kuuana, wao wakiwepo huwezi kuingilia kwa sababu nguvu zao kubwa, wanachukua tu rasilimali zetu. Ndio maana nikasema baadhi ya watu wapo wametumwa kuja kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo nyinyi vijana, ni jukumu lenu sasa kuangalia katika vitu ambavyo vimefanyika bora na Chama cha Mapinduzi kutuletea Askofu Gwajima jimbo la Kawe. Narudia tena, katika vitu vya msingi vilivyofanyika katika uteuzi wa nafasi ya ubunge kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kuwa mgombea wa jimbo la Kawe, Chama cha Mapinduzi ngazi ya kitaifa kutuletea Askofu Gwajima. Uzuri wa Askofu Gwajima sisi sote tunafahamu, na nyinyi bahati nzuri ni watu wa media, vijana mnafuatilia. Askofu Gwajima kabla ya kuchukua fomu ni mtu ambaye mara nyingi alikuwa anazungumzia utetezi wa maslahi ya wanyonge na alikuwa akitoa maelezo ambayo yalikuwa hayayumbi. Wakati huu tuliokuwa nao tunamhitaji kiongozi kama yule, sio kiongozi tu mradi kiongozi. Tunamhitaji kiongozi ambaye anathubutu yeye mwenyewe kujitolea nafsi yake kama vile rais wetu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba swala sio uzoefu. Hakuna mtu aliyekuwa amezaliwa kama mzoefu. Sisi sote tunahitaji kujifundisha, na kwa bahati nzuri sio kilaza, ni msomi mwenye PhD. Ili swala ni la kuchukua muda mfupi tu yeye kuelewa kila kitu, na nafikiri anaelewa kabla hata kuteuliwa, na ndio maana akajiona anafaa akagombea. Kwa hiyo kurudishwa kwake jina ni sehemu sahihi sana, na nafikiri umesema kwamba ni maarufu, na mimi nakubali hilo 100%. Sasa sio maarufu tu, ana uelewa wa kutosha. Sisi tuna imani naye sana, na huyo alikuwa umemtaja katika miaka 10, lakini tumekuja kugundua kwamba huyo Bimkola sio miaka 10, ni miaka 15 ndani ya utumishi wa bunge. Sisi kata ya Msasani tunajua kwamba hajatufanyia chochote isipokuwa ni mambo tu ambayo yalikuwa yametokea, it's a matter of time. Sasa hivi tunajitambua na hakuna namna nyingine ya kumwenzi rais wetu. Sisi ni kuhakikisha kwamba tunamchagua Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kishindo, na tunachagua mafiga yake mengine mawili ili tupate mafiga matatu. Yaani hilo ndio jambo ambalo tuna uwezo sisi wa kusema kwamba tunamtetea na kumlinda rais wetu na kuhakikisha kwamba nafasi ya ubunge Gwajima anaichukua bila shaka yoyote. Nataka kueleza, labda umeniuliza jambo la msingi. Mimi nimesoma kitabu chake huyu ulionitajia Bimkola cha utekelezaji wake wa ilani. In fact hana ilani kwa sababu ilani iliyokuwa inafanywa kazi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya kweli. Lakini hata hivyo anawaongopea baadhi ya wananchi, na kwa sababu watu wengi hawataki kuwa wadadisi, anacho kitabu chake. Katika kitabu chake kile, miongoni mwa kero ambazo sisi tunazo, yeye yupo ubungeni, executive ubunge kwa miaka zaidi ya kwa miaka 10, miaka 5 ya viti maalum, hajataja kero. Tuna kero Makangira kule kata ya Msasani, kuna bonde kule, kuna jaa maji. Katika kitabu chake hajataja hiyo kero, na ipo zaidi ya miaka 10, leo yupo hajafanya kitu chochote. Tuna kero Rutamba hapa Mikoroshini ipo, tunahitaji mifereji, lakini yeye hakufanya, isipokuwa tuna kero nyingine bonde la Mpunga, kuna mifereji midogo midogo inahitajika, hajataja. Kataja sehemu zingine tena. Hata hivyo kaongopa, kwa sababu yeye alikuwa hana dola, kwa hiyo alikuwa hana hata budget, na bahati mbaya zaidi alikuwa anajitoa wakati wa vikao vya budget. Sasa hii baniani mbaya kiatu chake dawa inakuwaje? Na mnamjua jinsi maneno yake yalivyokuwa machafu, hivyo angewezaje kumkabili Au kumsogelea hata mheshimiwa rais au waziri na kumwambia, bwana, kwangu mimi kuna kero hizi na hizi hizi, mheshimiwa, naomba unisaidie. Anaogopa tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.